Sasa kwa bahati mbaya tunaweza kusema baadhi ya maeneo kulitokea changamoto wakati makarani wetu wakifika kwa wananchi, na tunaweza kusema, mimi naweza kusema kuwaita wahuni. Baadhi ya changamoto walizopata wakati wanaingia katika hizo nyumba, nyingine kwa bahati mbaya pengine, unajua, na hii sasa ndio zoezi lilivyo kwamba litapita kwa kila mtu, haijalishi sijui anakaa nani ama anaishi nani. Sasa kuna nyumba ambazo makarani wetu waliishi, walikwenda, ni nyumba hizi tunaita, nyinyi wanaume mnaita mageto. Kwa bahati mbaya ikatokea hivyo. Sasa tukajikuta karani wetu kapata mtihani, lakini Mungu akamsaidia akaweza kukimbia, na hao vijana tayari tumewashikilia na tumeshawafungulia tumefungua jalada la kuwapeleka mahakamani kwa kosa, sisi tunaweza kusema pengine alitaka hata kubaka kwa vitendo ambavyo walianza kufanya. Kwa hiyo lakini kwengine wananchi walikuwa wanakataa kutoa mashirikiano, ikiwemo shehia hii ya Chuini kwenda kwa wananchi, hatutaki kusumbuliwa sisi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hao wote tuliwapa barua, wakaja tukawaambia, na wao wakawa ndio walimu. Lakini timu yetu pia ya sensa ya kutoka kwa mtakwimu walipokuwa wakibandika hizi posters kule Bumbwisudi, wakatokea watu wakazing'oa. Walivyozitoa sisi tukawakamata na tukawapa masaa. Sheha na masaa yake akampa, DC na masaa yangu wa kumweka mtu nikampa. Baadaye akatoka akaomba samahani, tutaka kufungulia mashtaka akaomba samahani, lakini tukampa kazi ya kubandika zile posters. Kwa hiyo yeye akabandika na yeye sasa ndo muhamasishaji mkubwa katika eneo lile. Kwa hiyo zipo hizi changamoto ndogo ndogo ambazo baada ya kuziona ndio tukaanza zile za nyumba kwa nyumba, hususan ambazo tunajua hawa watu wanaweza wakawa hawapo tayari, na si kwamba hawajui, basi tu kwa sababu zao ambazo wenyewe wanazijua. Lakini sisi tunarudia kusema kwamba zoezi hili halina mnasaba na siasa wala dini wala kabila. Ni zoezi la lazima ambalo nchi yetu inajipangia na kwa lengo la kuiwezesha serikali zetu kupanga mipango yake ya maendeleo kikamilifu. Kama tunavyojua, serikali ina mipango mingi. Serikali iliyokuwa madarakani ina ilani ya Chama cha Mapinduzi ya miaka 5, kwa hiyo inahitaji kutekelezwa kikamilifu. Lakini kuna dira za maendeleo, kuna mipango endelevu ya dunia na mipango mengine. Yote hii tutaikamilisha kwa kujua idadi kamili ya watu.
Mheshimiwa DC, makarani hao watakuwa na takriban siku 6 za kupita kuhesabu watu, na kama ulivyosema kuna vitendo viwili vitatu ambavyo havikuleta taswira nzuri. Mmejipangaje ama mmewapa maelekezo gani masheha kuhakikisha makarani wanaendelea kuwa salama katika kipindi chote ambacho watakuwa wanafanya?
Tumewapa maelekezo, tumekutana na vijana baada ya kuona changamoto hizi. Maelekezo ya kwanza, kwa sababu kuna sehemu vijana walipata changamoto wakashindwa kuripoti kwa sababu walikimbia. Unajua ile unakimbizwa. Sasa walipofika walikosa kuchukua namba za nyumba. Sasa tunawauliza wapi, mtu hajui. Kwa hiyo cha kwanza mikakati tuliyopanga sasa, na hilo kwanza ni swali ambalo lipo katika hata hayo madodoso, namba ya nyumba. Lakini we kabla hujaenda kumhoji mtu, chukua namba yake kwanza hiyo. Lakini tunaamini tumejipanga, tutakuwa na viongozi wa shehia, kwa maana ya masheha wajumbe wao. Kila makarani wanaita EA watakuwa na, yani wale wanaotembea watakuwa na mjumbe wa sheha. Kama wajumbe wameisha na kwa sababu kuna maeneo makubwa, kwa mfano Chuini kubwa, kwetu Chuini kubwa, Mwera kubwa, Mbuzini kubwa. Kwa hiyo wajumbe wanawezekana katika zile EA wasitoshe. Kwa hiyo watakuwa na vijana ambao hao wanajua maeneo, wanaaminika, na wao watatembea na makarani pamoja na wale maafisa wengine, kwa sababu kama tunavyojua karani hatatembea peke yake, kutakuwa na afisa TEHAMA, kutakuwa na afisa maudhui, na kama tunavyojua sensa ya mwaka huu ni sensa ya kidigitali. Kwa hiyo afisa TEHAMA yupo, in case kumetokea shida ya kishikwambi, basi TEHAMA anaweza kurekebisha, kufanya marekebisho, kutoa msaada pale, ingawa hatutegemei sana, kwa sababu zoezi hili halitakwenda, vishikwambi vile havitakuwa online, vitakuwa offline. Kwa hiyo kama jukumu letu la kiusalama tumepanga kila shehia kutakuwa na maskari watatu. Kama tunavyojua licha ya uchache wa askari, askari hao tayari tunawaomba, lakini hata OCD wetu ameshapanga timu ya kutosha ikiwemo ya kuanzia kazi usiku. Kama tunavyojua kuna maeneo ya madiko na sisi kwetu yapo, tuna maeneo kama manne ambayo ya madiko ambayo yatapitiwa usiku, lakini tuna hospitali ikiwemo KMKM, hospitali zile zinazolaza watu.
Selemu inapokea watu, kufanya kazi nayo masaa 24, Mtofaani pia na maeneo yote hayo. Kwa hiyo tayari tumeshajipanga kiusalama kwamba hususan hizi ruti za usiku pia zote zitakuwa na askari ambao wataambatana na makarani wetu ili kuona watakuwa salama, lakini kuona tunafanikiwa katika jambo hili kubwa la kitaifa.